Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji chaneli yangu, kama ilivyo ada kila siku mimi natoa somo jipya, natoa tiba, natoa dawa, natoa kila aina ya kumfanya mwanadamu ukabaki na furaha. Kuna maradhi mengi siku hizi yamezuka, yanatuletea tafrani kwenye miili yetu, ila leo niko na kina mama. Wakina mama leo nina jambo lenu. Haya shoga zangu, sikukuu ndo hizi zinakuja. Wamama mijengo, michepuko kwa ujumla, sikukuu ndo hizo zinaingia. Je, umefanyiwa nini na mista wako? Je, umefanyiwa nini na mchumba wako? Basi leo naenda kuwapa limbwata kali sana wakina mama. Hii ni zawadi, usipoifanya hii shauri yako, na ukiifanya utanishukuru bure. Cha kufanya, chukua unga wa mbegu ya mnamata, unga mbegu wa mzizi wa kifauongo, unga wa mbegu wa mliliwa, unga wa mbegu wa kaburi, unga wa mbegu wa mzizi wa mpapatiko, unga wa mbegu wa mzizi wa mfikiliwa. Changanya dawa zote hizi sehemu moja, mwali wangu. Ukishachanganya hizi, unachota kidogo, unaweka kwenye kiganja chako. Ukishaweka kwenye kiganja chako, unanuia unavyotaka. Yaani unanuia unavyotaka yule bwana awe, lakini kabla hujanuia ulivyoichota dawa ukaweka kwenye kiganja chako, unatakiwa uteme mate yako mara saba. Tema mate yako mara saba. Muhusika wako unayetaka kumfanyia, mnung'unikie hapo, lia hapo, mimi furani bini furani, hiki na hiki, nataka akanifanyie 1 2 3, fanyie hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki. Ukimaliza hapo kuipaka hiyo, kuna nini hiyo dawa kuinuia kwa kupaka mate, chukua hiyo dawa ile ulio nani, ingiza kwa bibi. Wakati huo unafanya hivyo, mister yupo tayari au yuko kazini, wewe iweke kabisa, unajua kabisa leo shughuli ni moja. Pap, unaiweka. Ukishaiweka huku unatulia, unamwandalia chakula. Au kama ni juisi, lakini hakikisha juisi unaoitengeneza isionyeshe rangi ya hiyo kitu. Yaani juisi iwe ya rangi tofauti. Ukiweka kwenye juisi ya embe, shoga yangu, mapumba yanaonekana. Takiwa uweke kwenye vitu tofauti ndugu yangu. Juisi hapa, lakini mara nyingi sana ingekuwa ni mboga. Hapo ile ya kwanza umeshatemea mate 7 umepaka huku. Na ya pili unafanya hivyo hivyo. Unaweka kwenye kiganja, unatemea mate mara 7. Ukimaliza kutemea mate mara 7, unaitia kwenye mboga kwa manuizi. Hakikisha iko chakula anakula peke yake. Yaani hiyo mboga anakula peke yake. Sasa wewe mtoto wa kike, ujanja unao kichwani, utaamua wewe. Umpe maneno gani mpaka mboga ale mwenyewe, ujifanye uko bize kiasi gani, atangulie yeye kula, lakini hiyo mboga ale peke yake. Ale peke yake. Jamani, usije ukampa na shemeji akala au na nani. Ye, mtatafutia kesi. Ila hii dawa ni mujarabu kabisa. Dawa hii iko konki. Fanya leo niletee mrejesho. Ila hakikisha mwili wako msafi. Yaani kwa maana umeoshwa, umeoga. Huna chembe ya usda kwenye mwili, huna chochote, ndio hii dawa itakwenda kufanya kazi. Kama mwili wako ni mchafu, shogangu, usifanye, utapoteza muda. Ila kama mwili wako msafi, ruksa, na majibu ni siku hiyo hiyo. Kwa wanaotaka kuoshwa pia, kinitafuta nitakuosha. Mimi napenda niwakaribishe, muendelee kuniangalia, kunisikiliza, mtapata vitu ambavyo sidhani kama kuna sehemu mmeviona. Waalikeni na wenzenu waje waangalie hapa. Kuna mambo yanakuja, sio haya tu. Hapa tunatibia, hapa tunapeana dawa, hapa tunafundishana, hapa tunaroga, hapa tunafanya kila kitu. Msisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu naitwa Rahma Malugu. Mkanifollow kwenye TikTok Rahma Malugu, mkanifollow kwenye Instagram Rahma Malugu. Kila kwenye kona unayotaka wewe utanipata. Ila dawa hii wakina mama nimewapa zawadi. Hii ni zawadi. Yaani ukienda sehemu hii bila kutoa 100, 150, shoga yangu hujafanya kitu. Haya, kazi ni kwenu, uwanja wenu. Mtaniletea mrejesho.